Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi jaalana min almutamassikina biwilayati amiri lmuminina Ali bin Abi Talib wa auladahu lmasumina min ba'dihi. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ala sahabatihi khulasa muntajabina ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum min al-aidina min al-faizina. Taqabbal Allahu a'malakum, taqabbal Allahu a'malakum, taqabbal Allahu a'malakum. Mabruk, mabruk, mabruk. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tumemaliza manasiki ya haji, amali za hija na mambo yote yanayohusiana na mambo ya na jambo kubwa hili tukufu la hija, na tunaendelea sasa na maisha yetu mengine ya kawaida, lakini bila ya kusahau ni kwamba ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mumin, popote pale ulipo, kwamba bado tupo katika mwezi wa Dhulhijja, tuko katika mwezi wa mfungo tatu, tuko katika mwezi wa ambao kwamba ni katika ashhurul hurumi, katika ashhurul hurumi, katika miezi ambayo ni mitakatifu. Katika ile miezi minne mitakatifu, mmoja ni huu na wengine ni huo unaokuja baada ya huu wa mfungo nne, Muharram. Kwa hivyo bado tuko katika siku tukufu na tuko katika masiku matukufu na tuko katika masaa matukufu na miezi mitukufu, ashhurul hurum, fungo pili, fungo tatu, fungo nne pamoja na Rajabu. Hii ni katika miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitukuza mpaka ndani ya Qurani imetajwa na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kikubwa kinachotakiwa ni kwamba ni nini? Taatillahi, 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 katika kufanya mambo mema yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hizi za ashhuril hurum, katika siku kama hizi za ashhuril hurum, miezi mitakatifu mikubwa yenye cheo na daraja na heshima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika munasaba ambao unatupeleka katika mwezi kama huu, katika siku kama hii ya leo, ni kuzaliwa kwa imamu wa Waislamu wote ulimwenguni baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni imamu wa kumi, imamu wetu wa kumi au khalifa wa kumi katika wale makhalifa 12 tuloachiwa Waislamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye ni al-Imam Muhammad bin Ali an-Naqi al-Hadi at-Taqi al-Jawad az-Zaki. Yote hayo ana al-alim, alikuwa ni mwanachuoni huyu mkubwa sana, al-faqih, alikuwa ni katika watu wa Ahlul Bait, na aliishi zama ambazo kwamba aliifanyizia kazi sana elimu na jamii na Uislamu baada ya baba yake Bwana Muhammad bin Ali, na yeye akaja naye akaitwa Ali bin Muhammad At-Taqi Al-Jawad An-Naqi Al-Hadi na nyinginezo katika sifa na majina ya cheo na ya heshima na ya daraja alowahi kupata mwana huyu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Pasina wao hatungemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, katika Qur'ani, waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, katika kuziadhimisha na kuzitukuza alama za Mwenyezi Mungu huko ni katika uchamungu, ni katika alama za uchamungu na katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na leo tumekusanyika kusherehekea kuzaliwa Maulid.
Jambo ambalo kwamba ni mashuhuri sana, la kubalika sana na Waislamu wote kwa ujumla, 100 kwa 100, 100 kwa 100. Seme kwamba hati kuna Waislamu ambao wanakataa, kila Muislamu anakubali, kwa sababu lao atatokea Muislamu akatae maulidi, basi anakwenda kinyume na Qur'ani. Wacha sunna na hadithi, anakwenda kinyume na Qur'ani, kwa sababu ndani ya Qur'ani kumetajwa maulidi, mawalidu, kumetaja mawalidu, mazazi ya manabii mbalimbali, na Mwenyezi Mungu mwenyewe akaanza kusoma maulidi yao watu wao. Ha? Wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi. Mara ngapi sasa hivi? Wasalamun alayhi, wasalamun alayhi, wasalamun alayhi, wasalamun alayhi, wasalamun. Mara ngapi? Sallallahu alayhim, sallallahu alayhim, sallallahu alayhim. Mara ngapi Mwenyezi Mungu ametaja juu ya watu wake wema watukufu katika al-anbiya wal-mursalina al-awsiya, katika watu wema kama kina Luqman na kina Yahya na kina Zakaria na kina Musa na wengineo na kina Isa na wengineo kadha wa kadha. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akaja akapita hapo hapo, na maswahaba wakapitia hapo hapo, na walokuja baada ya maswahaba na wao pia wakapitia hapo hapo, na wanazuoni mpaka hivi leo nao pia wakaja wakapitia hapo hapo. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayotueleza fadhaili za al-Imam Ali katika hiki kitabu kinachoitwa Mi'atu Manqabatin min Manaqib Amiri al-Mu'minina Ali bin Abi Talib wal a'immati alayhim salam min wuldihi min tariqil amma, kutoka kwa ndugu zetu mu'minina na almuslimina ambao wamekusanya wanazuoni wa Kiislamu, min tariqil amma, kutoka kwa wanazuoni wa Kiislamu waliokusanya masifa haya kuhusu hawa watu na kuhusu Bwana al-Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, na ambaye kwamba inshallah baada ya siku mbili au tatu tutalisherehekea pia idi kubwa ya kutangazwa kwa al-Imam Ali bin Abi Talib kuwa yeye ndiye khalifa rasmi na ndiye imamu rasmi na ndiye wasii rasmi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika idi kubwa, Idul Ghadir. Idul Ghadir, Idul Ghadir, katika tukio ambalo ndani ya Qur'ani limetajwa na sunna na hadithi na riwaya na mashairi na beti na vitabu na insha na mambo mengi yameandikwa juu ya jambo kama hili. Hili jambo liko wazi kama mchana, kama mchana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika hadithi iliyopokelewa kwa njia nyingi sana, njia nyingi sana, na kama muda tunao tutataja rejea za hadithi kama hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana waridukum ala alhawdhi wa anta ya Aliyu saqi walhasanu dhaidu walhusainu alamiru wa Ali bin alhusaini alfaridhu wa Muhammad bin Ali annashiru wa Jafar bin Muhammad assaiqu wa Musa bin Jafar muhsi almuhibbina walmubghidhina wa qami'u almunafiqina wa Ali bin Musa muzayyinu almu'minina wa Muhammad bin Ali munzilu ahli aljannati fi darajatihim. Wa Ali bin Muhammad, huyu wetu wa leo. Wa Ali bin Muhammad, huyu wetu tunamzungumza leo, imamu wetu wa 10. Wa Ali bin Muhammad khatibu shi'atihi wa muzawijuhum alhura alaini. Wal Hasanu ibn Ali siraju ahli aljannati yastadhiuna bihi walqaimu shafi'uhum yawma alqiyamati haythu la ya'dhanu Allahu illa liman yasha'u wa yarda. Hadithi inaeleza sifa za wote hawa, kuanzia kwa babu yao au kwa baba yao Bwana Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam, mpaka kwa Alqaim walmuntadhir ajala Allahu taala farajahu sharif. Hadithi kama hii imeweza kupatikana kwa rawahu bil isnadi, watatutaja kwa ufupi tu hapa kwa sababu ya sifa na faida, kwa sababu ya faida ya wote, kwa sababu ya faida ya wote.
Hadithi kama hii unaweza ukaipata wapi? Na maruwati wake pia wapo hapa, lakini kulingana na kwamba staki hii jalsa, hiki kipande hiki cha hii klipu kiwe kirefu, basi arruwatu nitawaacha, lakini nitakutajia vitabu ambavyo vimenukuu hadithi kama hii. Rawahu bilisnadi anhu Alkhawarizmi fi Maktali Lhusein, juzuu ya kwanza ukurasa wa 94. Anhu Taraifu, ukurasa wa 173, hadithi ya 271. Wa Siratul Mustaqim, jina la vitabu, na kutajia jina la vitabu, na kutajia jina la vitabu. Cha tatu iko Siratul Mustaqim, juzuu ya pili ukurasa 150. Kitabu cha nne Hilyatul Abrar, Hilyatul Abrar juzuu ya pili ukurasa 721, hadithi 130. Wa Ghayatul Marami fi sharhi Bulugh al-Marami, wa Ghayatul Marami fi sharhi Bulugh al-Marami ukurasa wa 35, hadithi ya 22 na ukurasa pia wa 692. Hadithi ya pili rawahu Alhamawaini fi Faraidi Simtaini, pia imetolewa hini na nani? Na rawahu Alhamawaini au Alhumawaini fi Faraidi Simtaini katika juzuu ya pili ukurasa wa 321 hadithi ya 572 biisnadihi, kwa isnadi yake, ila al-Imam al-Khawarizmi anhu, kutoka kwake katika nini? Ghayatul Marami, katika Ghayatul Marami fi sharhi Bulugh al-Marami ya nini? Ya Fathil Bari, ya Fathil Bari. Vitabu vyote vitatu hivyo nenda kavitumia katika Ghayatul Marami fi sharhi Bulugh al-Marami ya Fathil Bari katika ukurasa 195 hadithi ya 43. Na katika waliopokea hadithi hii ni watu na watukufu kama Muhammad bin Ali bin Fadli bin Tamam Az-Zayyat, ambaye naye amepokea kutoka kwa Muhammad bin Qasim, na yeye amepokea kutoka kwa Abbad bin Yaqub, na yeye amepokea kutoka kwa Musa bin Uthman, na yeye amepokea kutoka kwa Al-A'mashi, na yeye amepokea kutoka kwa Abu Ishaqa, na yeye amepokea kutoka kwa Al-Harith, na yeye amepokea kutoka kwa Said bin Qais, kutoka kwa Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu radhiyallahu anhu alayhi salatu wassalam. Hawa ni watu wema watukufu, habari zao zinaelezewa na watu wote, sio kama ni habari za kutungwa. Maimamu kama hawa, kama huyu ambaye leo tumekaa hapa tunamzungumza na kufurahika na kusherehekea kuzaliwa kwake Alimamu Muhammad bin Ali, Alimam Ali bin Muhammad, Alimam Ali bin Muhammad An-Naqi At-Taqi Al-Jawad Al-Hadi, imamu wetu wa kumi, imamu wa Waislamu, imamu wa Waislamu wa kumi. Huyu bana habari zake zimeelezewa na Waislamu wote walioishi zama zile pamoja na yeye, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, waliokuwa tena ni wanazuoni wakubwa, kwamba huyu bwana alikuwa ni alimu, alikuwa ni taqiyi, alikuwa ni fa'il alkhairi, alikuwa ni mtu ambaye kwamba hakujishughulisha na ulimwengu na dunia, alishughulisha katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuitumikia dini na kuitumikia jamii. Kubwa sana katika jambo ambalo bwana al-Imam Ali bin Muhammad An-Naqi Al-Hadi Al-Jawad alikuwa amelifundisha zama zake ni kuhusu familia, kuhusu familia, family baina ya mke na mume na watoto wao. Ametuhusia sana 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 sana, mpaka katika baadhi ya maneno yake asema kwamba wanandoa mume na mke ambao kwamba tayari wamekwisha kuungana kupitia kwa njia iliyokuwa imehalalishwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawapa fadhila zake za kuwaruzuku kizazi Cha watoto. Wanandoa wale, Alimamu anakwambia kwamba hawana budi kuwa wao waishi bil ihsani, waishi bil ihsani, waishi bil ihsani, yani baina ya mume na mke wanatakiwa kuwe kuna nini? Ihsani, wema mkubwa sana. Na akasema wema huo hauwezi kupatikana ila kwa kupatikana nini? Waashiruhunna bilmaruf, na muishi nao kwa wema. Wema ni upi huo? Wa nini? Wa kinamna gani? Wa mutual understanding. Mutual understanding, mutual understanding, kuwa watu wanaishi pamoja kwa kila mmoja kumtambua na kumjua mwenzake. Na hayo ndio matunda ya ndoa. Matunda ya ndoa alotufundisha Bwana Alimam ni kwamba kuwe kutapatikana kile ambacho katika lugha ya siku hizi katika mitandao na katika vyombo vya habari na katika mashirika na maofisini na katika idara na sehemu zinginezo, kitu kinachoitwa MOU. MOU kwa kirefu chake Memorandum of Understanding. Memorandum of Understanding. Lakini kikweli katika kifikihi, katika sunna, katika kanuni, katika sharia za ndoa, kama Qur'ani na aya zilivyoeleza na hadithi, kama Qur'ani na hadithi ilivyokuwa imeeleza, kupatikane kitu kinachoitwa waashiruhunna bil ma'ruf, yani kupatikane mutual understanding. Mutual understanding itakapokupatikana, basi matokeo yake yatakuwa ni mazuri. Kutapatikana nini? Cordial relationship. Cordial relationship. Kutapatikana mahusiano ambayo yana huruma, yana upendo, yana kujaliana, yana kuheshimiana, yana kupendana, yana hali ya ithar, kuathirisha mtu mmoja wao nafsi yake kwa ajili ya mwingine, kama Qur'ani ilivyosema, wayuthiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa. Hiyo ndio nini? Waashiruhunna bilmaruf. Na hayo ndio yanayotakiwa baada ya katika ndoa, kama Bwana Alimam Ali bin Muhammad Al-Hadi Al-Jawad At-Taqiyu An-Naqiy, na ukamchukua bwana kama huyo unampeleka tena Ali bin Muhammad bin Ali bin Musa bin Jafar bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib ibn Fatima Zahra binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio maimamu ambao kwamba tumeachiwa na Bwana Mtume Muhammad katika kutusaidia katika maisha yetu ili tuweze kufika kwa Mwenyezi Mungu tukiwa tuna ukamilifu wa utu wetu, tukiwa tuko katika nini? Ukamilifu wa utu wetu. Alimamu aliishi katika zama ambazo kwamba kulikuwa kuna ujinga mkubwa sana, haswa katika masuala mazima ya kijamii, kwa sababu sehemu alizokuwa ameishi Alimam Ali bin Muhammad Al-Jawad Al-Hadi An-Naqi zilikuwa ni sehemu ambazo kwamba kumechanganyikana almuslimuna wa ghairihim, Waislamu na wasiokuwa wao. Na katika kuchanganyikana watu hawa wameingiliana, mahusiano yao yamekuwa ni makubwa na ni mapana, kwa sababu aliishi ka Iraki huko, alitolewa Madina akaja akaishi Iraq huko Samira, karibu na mipaka ya Iraki na Syria na Uturuki, huko ndipo alipokuwa ameishi. Na zama hizo, sehemu hizo zilikuwa zina wageni wengi sana, kama ilivyo hivi sasa tuseme katika jiji letu hili kubwa tukufu zuri jema la heshima na adabu na la elimu la Dar es Salaam, kuna watu mchanganyiko, dini mbalimbali, imani mbalimbali, mila, customs, ada, traditions, nini, behavior zote. Sasa wewe kama Muislamu utaishi vipi katika hali kama hiyo? Unatakiwa ujue namna ya kuishi na ndugu zako binadamu kwa ujumla, bila ya kuweka Tag name pale kwamba wewe ni Muislamu, wale ni vile, wale ni vile, wale ni vile. Hapana. Sasa Al-Imam Ali huyu Al-Hadi Al-Jawad aliweza kuwaongoza Waislamu katika jambo kama hili, akianzia na familia. Na hakika kabisa ndugu yangu Muislamu, utakuja ukubaliane na mimi kwamba hivi sasa katika matatizo ambayo kwamba ni makubwa tulionayo katika ulimwengu kama huu ni family matters, family ties, family links, family relationship baina ya baba na mama, kati ya wife na husband, kati ya mume na mke, kabla hata hawajaingia watoto. Tuna matatizo makubwa sana. Hatuna budi kuwasoma watu kama hawa ahlal baiti, na mbele yao kabisa tukamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweza vipi kufaulu katika ndoa zake, kuanzia yeye na Sayyida Khadija alayhi salatu wassalam, mpaka kwa kina Mariamu al-Qibtiyya, mpaka kwa kijakazi kama huyu, kijitumwa kama hiki, kijakazi kama hiki, kisuria alicholetewa Mtume akakitoa katika utumwa, akakimtia katika usuria, akamwacha huru, kisha akamuoa. Na kutokana na ndoa yake na Mama Maryam al-Qibtiyya Nubia aloletewa kama zawadi, na huyu ni mama yetu pia katika sisi wa Afrika, akampata mtoto Saidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mahusiano mazuri sana na wake zake wa nyumbani na watu wake, na ndio akaweza kufaulu katika maisha yake, katika kazi yake, katika misheni yake, katika kuutumikia Uislamu, katika kuitumikia jamii, katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu bila ya kwamba wewe hujaweka sawa mambo yako wewe na mwenzio wa nyumbani, basi ujue hakuna lingine lolote pale nyumbani na nje ya nyumbani linaweza kuwa. Al-Imam Ali bin Muhammad An-Naqi At-Taqi Al-Hadi Al-Jawad, huyu ametufundisha darsa kubwa sana. Ni muda tu hautoshi wa kuweza kuzitaja hadithi na maneno na nasaha zake, maneno yake, kalimati zake alizowafundisha Waislamu alipokuwa yeye ndio kama imamu na khalifa almuftaradhu taatu ilayhi, kuhusiana na family, mke na mume, baba na mama, husband and wife, wanatakiwa kuishi namna gani? Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukran juzitum khaira, shukran juzitum khaira, shukran juzitum khaira. Alhamdulillahi alladhi jaalana min almutamassikina biwilayati amiri lmuminina Ali bin Abi Talib wa auladahu almasumina min ba'dihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kikao hiki, baada ya hafla hii, baada ya tukio hili, tutaelezea sasa habari za Ghadir, Idu ya Ghadir, Idu ya Ghadir ambayo hii ni idi kubwa katika jumla ya idi tano tulizonazo katika Uislamu au idi nne tulizonazo katika Uislamu, basi idi kubwa ni hii idi ya Ghadir ambayo inshallah nayo pia tutakuwa pamoja na nyinyi katika kuwaelezea ni ipi hii Idul Ghadir. Hii Idul Ghadir ni ipi na ni kitu gani na kilitokea lini na kilitokea wapi na kimeandikwa katika vitabu gani na ni mambo gani yanayotakiwa kufanywa katika idu kama hii inayoitwa Idul Ghadir, katika jumla ya idi walizonazo Waislamu kwa ujumla ulimwenguni kote, mashariki al-ardhi wa magharibi. Na pia usisahau ndugu yangu Muislamu, kila siku ambayo kwamba wewe humwasi Mwenyezi Mungu, kila siku ambayo Mwenyezi Mungu hatokosewa, hatofanyiziwa maasi na waja wake duniani au hata nyumbani, hata nyumbani ile pia ni sikukuu, pia ni holiday, ile pia nayo ni festival, ile pia yafaa kusherehekewa. We mwenyewe binafsi ukakaa masaa 24 Kuanzia uamke mpaka kulala mpaka kuamka, 24 hours, ukawa hukumkosea Mwenyezi Mungu, basi ujue wewe siku ile wewe uko katika sikukuu. Kula yawmin la yusa Allaha fihi fahuwa idun. Kula yawmin la yusa Allaha fihi fahuwa idun. Kula yawmin la yusa Allaha fihi idun fahuwa idun. La yusa Allaha fihi fahuwa idun. Ni idi, ni idi, ni idi. Tusherekee idi zetu kama hizi kwa kheri na baraka na afya na salama, na tujaribuni kuwa na mahusiano mazuri sana na watu wetu wa nyumbani. Tujaribuni tuwe na mahusiano mazuri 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 ya ukaribu, ya upendo na mkeo na mama watoto wako, na your spouse, na your spouse ambao ni sharika tu hayatika, ni sharika tu hayati, ni mshiriki. Ni kama wewe ambaye kwamba una left na right. Sasa wewe mwenyewe ni right na mkeo ni left. Kwa hivyo bila ya kuwa na left huwezi kuwa wewe umetimia, utaitwa nunusu mtu. Kama mtu ambaye kwamba ana mkono mmoja, ambiwa ana mkono mmoja yule, hana mkono miwili, ana jicho moja, ana jicho moja yule, hana macho mawili. Na wewe ukiwa utakuwa huna mke au unaye mke, lakini mke yule wewe naye mahusiano yenu si mazuri, basi itakuwa ni kama mtu ambaye hujakamilika, hujakamilika kisawasawa kabisa. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.